Mwanzo mwanzo kabisa wa hii sensa tunaanza tu. Unajua Watanzania hao wako, ndio maana tunaita watu wa Bongo. Ilipotangaza sensa, mtu ameapply eti anataka kuhesabu Watanzania. Tenda, naomba tenda kuhesabu Watanzania. Ameleta barua yake na ameshaandika right up, anapewa dola milioni 5. Afanye kuhesabu, anahitaji tu wafanyakazi wa NBS watatu na yeye mwenyewe alikuwa anajilipa kwa siku 300,000. Wale wafanyakazi wa NBS tu watatu tu, kila muda alipa shilingi 200,000 kwa siku, nchi nzima, na anadai dola milioni 5. Ikabidi tumwambie hebu njoo tukuone kwa sura. Maana hatujaelewa yeye ameelewa sensa maana yake nini. Nchi yote hii wewe unachukua tenda eti kuhesabu watu alafu na watumishi watatu tu. Kama ni utapeli kabisa. Kwambia halafu aliyokuambia sensa yenyewe ni shilingi ngapi? Tunatumia shilingi ngapi? Bilioni 5, milioni 5 dollars yeye apewe. Basi tukamwambia kwa kweli tunadhani kuna tatizo na wewe mwenyewe ama hujui kitu unachotaka kwenda kufanya. Lakini utaratibu uliotumika wa kiserikali ni wa kiutawala. Juu kabisa kuna kamati kuu ambaye mwenyekiti wake ni waziri mkuu na mwenyekiti mwenza ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, sababu sensa ni jambo la muungano. Baada ya wao kuna kamati kuu ya ushauri ambaye katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu na katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa pili wa rais ni wenza, wajumbe wake ni makatibu wakuu. Ile ya kwanza wajumbe wake ni mawaziri. Baada ya hapo kuna technical team ambayo wataalamu hawa walioandika madodoso yote ni wataalamu waliobobea katika fani nyingi. Halafu kuna kamati kadogo kabisa kana kumshauri mtakwimu mkuu wa serikali. Hicho ndio kinachukua wakuu wa TEHAMA, hawa watu wenye mambo ya NIDA nani, wale ambao wanakwenda kwenye maeneo kabisa. Kwa hiyo hata mitandao hiyo wanaifahamu kabisa, wapi hakuna mtandao, wapi hakuna nini, wanafahamu kabisa. Na pengine walirekebisha wakati huo huo.